Wananchi hao unaona hapo mbele yako ndio wananchi ambao October 29, 2025 walikiamini Chama cha Mapinduzi kwa kukipa ushindi wa hali ya juu. Na wananchi hawa unaoona katika mkutano huu ni robo na nusu ya mikutano yote iliyofanyika katika jimbo hili la Isimani. Kila sehemu viongozi na wanachama walipokwenda kuomba kura kwao walikuta wananchi zaidi ya hivi. Hii maana yake ni nini? Ni ishara ya kwamba na imani ya kwamba wananchi wa Isimani wana imani na Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Isimani wana imani na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini wananchi wa Isimani wana imani na mgombea wetu sio mwingine ni Emanuela Mtatifikolo. Piga makofi kwake. Na ndugu mgeni rasmi, wananchi hawa ndio wanaokwenda tena kwenye uchaguzi. Matumaini yao, furaha yao ipo kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo unaona ilipopigwa ngoma walicheza, tulivyoimba nyimbo tuliziimba pamoja. Lakini kama hiyo haitoshi, isema jambo ambalo linawagusa wanapiga makofi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na ndugu mgeni rasmi, wananchi hawa wa Isimani hawa ni wajanja, hawa ni watoto wa mjini na watu wasiwachukulie poa. Wananchi hawa wanajua fika chama kinachoongoza serikali hii ni Chama cha Mapinduzi, na ilani inayotekelezwa katika serikali ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wao wanamfahamu Mtatifikolo ni kada wa Chama cha Mapinduzi, anakijua Chama cha Mapinduzi, anayejua uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwisho anakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama hiyo haitoshi, kwa sababu ya uzoefu wake ndani ya chama na serikali, huyu naye ni mtoto wa mjini, mjanja, mtoto wa Isimani. Piga makofi kwa mtoto wa Isimani. Ndio maana wingi na furaha ya watu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaamini tegemeo lao ni Mtatifikolo aliyeletwa na Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Isimani kuwakilisha ndugu zake, jamaa zake, mama zake, baba zake, lakini mwisho sisi watoto wake. Piga makofi kwa Mtatifikolo.